Basi inshallah Jumapili inshallah, Jumamosi tutakuwa sehemu ya Roka kule Kilifi, tutakwenda pia kufungua msikiti wetu ule ambao tumeweza kuusimamia sisi na kuujenga alhamdulillah. Hiyo ni Jumamosi inshallah. Jumapili tutarudi hapa tuje tufungue msikiti wetu huu wa Kinondoni, Kinondoni sio?
Ni Kindunguni.
Kindunguni. Na hii ni nyumba ambayo pia imetolewa wakfu na mama yetu yule mama yetu sio? Mzee wa mtaa.
Hajafika lakini. Yule ni mzee lakini atafika hiyo Jumapili.
Mwenye hili jengo ni Ni huyo mwenye msikiti.
Ndio huyo huyo.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, huyu mama ambaye amejitolea ardhi ya msikiti, amejitolea tena nyumba kama hii. Tuomba sisi tuifanyie marekebisho iwe ni nyumba ya imamu.
Nyumba ya imamu.
Mama tufurahisha sana, sikuwa tu umetoa ardhi. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, tukipata shilingi 70,000 tutaweza kulikamilisha. Maana yake sio kufanya renovation, ni kwa hili jengo limefika halikumalizika. Sasa ni tuwa mlango, dirisha, palasta,
mlango hapa, chooni, choo kule.
Alafu tufanye na choo. Tukisha kukamilisha na hii nyumba na msikiti, itakuwa huyu. Maana mara nyingi sisi huwa twashughulika sana na jengo la msikiti na la madrasa bila kuwafikiria walimu wa madrasa, bila ya kumfikiria imamu na mwadhini. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri mama yetu ametuonesha, ametoa kipande cha ardhi ijengwe msikiti. Ndio tutahitaji imamu, imamu atalala wapi msikitini? Ametoa tena hii nyumba hapa ili ikamilishwe. Basi ni furaha, mimi nafurahi sana leo kama tutakuwa na mioyo kama hii sote tutafika mbali. Mtu yuko tayari kutoa kipande cha ardhi kujenga msikiti, mtu yuko tayari kusimamia imamu, mtu yuko tayari kusimamia mwadhini, mtu yuko tayari kusimamia bili ya itakuwa hakuna shida kuliko kumtegemea mtu mmoja au tajiri mmoja. Kuna siku ako nacho yule tajiri, kuna siku mara biashara zimeshuka hana, ndipo pale utapata taabu. Kwa hivyo tumefurahi na tutafurahi zaidi iwapo tutampata mtu au kama ni mama yetu Ummu Khadija. Ummu Khadija yeye ndiye alicheza dauri kubwa ya kujenga huu msikiti. Dauri kubwa, percentage 99.9% ni mama yetu Ummu Khadija, ambalo jina la msikiti limeendana na jina lake, Ummu Khadija Mosque Likoni Mwenza. Asalamu alaykum mama. Vipi hali yako? Mambo mazuri?
Mambo mabaya upande wako.
Upande wangu si mazuri.
Nakutuma kwa baba yako. Mwambie yule mwenzako kile chakula kinkwisha. Mchumba posa nilikubali lakini sasa simuoni mwenzangu.
Sawa, atakuja.
Jamani nashukuru.
Atakuja.
Nawaombea dua, nawaombea Mungu aliyetangulia ardhi hino. Ngana mipango pampata tochi.
Asante.
Alhamdulillah.
Munipa tochi. Sawa sawa.
Hii ni tochi ya duniani na Kabisa.
mpaka ya akhera. Tochi isiyotiwa betri ni tochi tu moja kwa moja. Alhamdulillah, nashukuru tayari. Karibuni tena.
Kabisa. Sasa ilikuwa Fatuma tumuone, lakini tukileta carpet.
Tukija kuleta carpet.
Tukileta carpet kama ni kesho, kesho. Kesho ama kesho kutwa.
Mimi hapa hapa ni mlinzi wa hapa.
Sawa sawa.
Inshallah, inshallah.
Karibuni.
Sawa. Wacha shughulike kule lakini
Hili ndugu zangu Waislamu ni shimo la choo hili. Hili ni shimo la choo ndio wako katika kulikamilisha inshallah. Basi hatuna la zaidi isipokuwa tu ni kuendelea kuwashukuru wafadhili wetu wote wale wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Hivi ni vyoo vya wanaume hivi. Hivi ni vyoo vya wanaume. Mfereji.